Spotlight.
Yes, kuna Spotlight ndani ya ST Bongo kwa mara nyingine tena tumekutana na Sheikh Abdulrazak Suleimani yuko hapa mwenyewe. Bwana, majina haya lazima kidogo wewe umeshiba, umekula tende, umeshiba, afu ndio uweze kutaja majina kama haya. Bwana Sheikh, ukuta uko gym hapa. Unazingatia sana afya.
Muhimu sana. Katika vitu muhimu kwa wanaume afya. Kwenye kila engo afya ina umuhimu wake sana. Kwa hiyo mimi binafsi hilo nalizingatia sana.
Kuna kila engo ukiwa na maana gani?
Kushakuwa mwanaume bwana, kama una afya mgogoro, miongoni mwa sababu kubwa za mwanaume kuachwa ama kusalitiwa ni kama una afya mgogoro. Kwa sababu wanawake, ili kumhimili mwanamke ipasavyo lazima uwe na pumzi. Na pumzi inapatikana kwenye mazoezi. Kwa hiyo afya ina umuhimu wake ndugu yangu. Mazoezi yana umuhimu wake kwenye afya, kwenye sekta zote za mapenzi, mahusiano na kadhalika. Kwa hiyo nazingatia hilo sana, big time.
Kwa wale wasiofanya mazoezi wewe unawaambiaje Sheikh? Kuna madhara gani ya kutokufanya mazoezi ukiachana na kutafuta pumzi na nini na kila kitu?
Dakika 2 chali, dakika 5 mtu shamaliza kazi, miguu inakuwa haina nguvu kumbeba mwanamke na nini. Kuna baadhi ya style kwenye tendo la ndoa ni haki mwanamke kufanyiwa, na kama huziwezi, kwa maana huna nguvu ya kuzifanya, unamuumiza. Kumuumiza nikiwa na maana kwamba humridhishi ipasavyo. Na kuna baadhi ya styles mwanamke lazima awekwe ili aweze kufika kileleni kwa haraka. Ikiwa hujamweka zile, ndio unakuta matokeo yake baadhi ya wanawake wanaishi kwenye ndoa miaka kadhaa hawajafikishwa kileleni. Na ili umfikishe ni zile styles. Kuna namna ukikaa nataka, na hizo style nyingine zinataka pumzi. Lazima una pumzi yani uweze kukaa huo mkao muda mrefu. Kwa hiyo wasikimbilie mikongo, sio juisi ya tende, alkasus, mazoezi yana muhimu sana.
Sheikh, unaamini kwenye nini? Unaamini kwenye kumridhisha mwanamke lazima uwe unamhudumia kwa kila kitu kwa maana ya pesa na nini, au kama jinsi ambavyo unasema, yani unajua hivyo mazoezi unapata nguvu, style na nini? Unaamini kwenye katika ipi hapa katika hizi mbili?
Pesa ni mapambo kwenye mapenzi. Lakini ninachokiamini mimi ni haya hili la kwangu. Mwanamke akiridhika ipasavyo, hata hiyo pesa yako anaweza kaona haina thamani. Sana sana na yeye anaweza kawa ni katika wale wanaokupa wewe pesa, ikiwa pale utamridhisha ipasavyo. Kwa mimi ni katika watu ambao wanaamini pesa ni sehemu tu katika mapenzi. Japo jamii inatupeleka tuamini kwamba bila pesa haiwezekani. Lakini huko zamani haikuwa hivyo. Wanandoa ama watu kwenye mahusiano walikuwa wanapendana kwanza kidhati, alafu mengine yanafuata. Lakini pia hii dunia leo, kuna mwanamke ukimkuna vizuri ipasavyo, atapiga makelele we, atarudi. Atapiga makelele atarudi. Nafikiri wananielewa ninachokusudia. Atapiga makelele atarudi tu nyumbani, kwa sababu kuna engo ukimkunguta ipasavyo. Hivyo kwa mimi naamini kwenye haya yafuatwe, alafu pesa ni extra. Yani pesa ni mapambo tu katika mapenzi.
Hapo hapo unaposema kwamba unapiga kelele mbembo afu anarudi. Umenikumbusha kitu kimoja bwana, kwa shemeji yangu kabisa. Juzi nimekutana naye akanisalimia juu juu tu akanikimbia, nikamwambia siku kukutana na shemeji pia nitamuuliza ile. Amekuwa ni mtu ambaye tuseme anashindwa kuhimili tempa zake kila siku, yani ukimkosea kidogo lazima aje kwenye mitandao hivi, na sana sana huwa anashambuliwa sana na Mange pia hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio kama alivyosema kwamba atapiga kelele atarudi, na maana unamudu.
Mimi nakusudia kwamba mwanamke akiridhishwa ipasavyo, hata pesa yako, madhaifu yako, kuna wakati hatoyaona. You understand? Kwa hiyo inawezekana nayasema walimwengu wao ndo wakajumlisha na kutoa na kusawazisha. Umeelewa vizuri eh? Kwa mimi najitahidi kufanya yale yangu kama mwanaume ipasavyo. Nafanya hichi, nafanya kile, nasukumiza huku, nakandamiza hivi na kadhalika. Lakini yeye binafsi ni binadamu, ana namna yake ya kutoa hasira yake anaposhikwa na hasira. Kwa hiyo ile ndo namna yake, na ni vyema ukamwacha mtu akafanya vile ili kuondoa kisirani, kuliko ni kumnyamazisha akabaki na hasira nyingi kwenye moyo, alafu akawa anakufanyia tabia za ajabu mbele yako ama nyuma yako. Kwa mimi ndo maana huwa namwacha. Analeta maneno kathirul kalam, anaongea we, alafu najua mwenyewe tu baadaye akishafika usiku akiona hawezi bila yeye, bila mimi tutakutana nyumbani tu. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
Kuna zile simu alikuwa anapiga tunasikia kwenye mitandao anamuuliza mtu fulani kwamba hivi ushai kulala naye hivi?
Sasa nikajiuliza, Sheikh vipi bwana, anawezaje kufanya hivi? Ni kweli kwamba una wanawake wengi kama anavyosema yeye au ikoje? Au zile huwa ni hasira tu anawapigia labda watu anawapanga? Sababu ile sio rahisi ujue mwanamke kumpigia mwanamke mwenzie kumuuliza ilikuwaje hivi na hivi, ashakupa mimba, si mama ametembea na beki tatu wake na nini na nini. Ni kweli kama anavyosema kwamba Sheikh Abdulrazak Suleiman una wanawake wengi sana?
Sheikh Abdulrazak Salum, mimi bwana, Mungu anihukumu ni hichi ninachokisema. Siko vile kabisa. Mimi ni mtu ambaye naswali swala tano, nafuata yale yote ambayo kwenye dini yameamrishwa na yale yote yaliyokatazwa na yakataa. Sawa? Lakini kwa kuwa watu wameshamjua mke wangu ni mtu ambaye akipelekewa jambo hachukui muda kulichanganua, analipuka nalo. Kwa hiyo maadui wanatumia sehemu ya udhaifu huo kumchanganya. Yaani sasa hizi wewe ukisema uibuke tu bana mumeo kaoa, ataibuka nalo kaoa, umeoa. Alafu baadaye anatulia. Hivi umeoa kweli? Anakuja anashuka. Ni mtu mwenye short temper, yani ana hasira za haraka. Kwa hiyo maadui zake wameshamtambua yuko hivyo, ndio maana wanacheza naye. You understand? Kwa hiyo yale mengine yaliyopita, zile kupigana simu, sitaki kuiongelea sana kwa sababu yashapita na tulishamalizana nayo, lakini source ya yale yote ni yeye mwenyewe. Maadui wamemgundua ni short temper person. Kwa hiyo kila wakitaka kumchezea kidogo wanamwattack na yeye analipuka nalo. You understand? Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
Hivi nafikiri kwa nini hata vitabu vya dini vimeandika kwamba mwanamke tuishi naye kwa akili? Wewe kama mtaalamu wa mapenzi ushasema ni mfalme wa mapenzi. Unafikiri kwa nini vitabu vya dini vinaandika hivyo?
Kwa sababu wanawake wanatumia hisia kwenye kufanya maamuzi kabla kutumia akili kwenye kufanya maamuzi. Na mtu yeyote ambaye anatumia hisia kwenye kufanya maamuzi ni mtu wa kuwa naye makini sana. Kwa sababu hisia ni mood isiyo kuwa permanent. Leo kuna hisia za hasira, kesho kuna hisia za furaha, kesho kuna hivi, yani mood swings. Wanawake wana mood swings, hawajatulia. Kwa hiyo mtu wa design hiyo ni hatari. Unaweza kumfuata ukamkabili kutaka ushauri wa jambo la furaha, kama ana hasira atakushauri nini? Matatizo. You understand? Kwa hiyo ndio maana aliyetuumba Mungu mwenyewe aligundua hicho, akasema jaribu kuwa nao hawa kwa hekima, tumieni hekima sana, kwa sababu akili zao walivyoumbwa na wako hivyo, ni watu ambao wanatumia hisia kwenye maamuzi na sio dhambi, ndo walivyoumbwa, na ndio maana tukatahadharishwa nao. Mfano leo hii uambiwe kwamba IST ujazo wake ni lita 60, usiongeze 80. Inaweza kumiliki lita 60 za mafuta, baki kwenye 60, usizidishe. Wanawake tumeambiwa tutumie hekima kwenye kuwakabili, kwa sababu akili zao ziko kwenye hisia kushinda kutumia akili. Sisi tunatumia akili. Yeah. Kwa hiyo ndo maana tukaambiwa tutumie hekima na busara sana kwenye kudili nao, kwa sababu jibu ni hili, wanatumia hisia. Yes.
Hivi Diva ni mtu aina gani?
Yule ni short temper yani. Ile kichwa naijua mwenyewe bwana. Yule bwana ana moyo mzuri, ni mkarimu, afu anapenda watoto sana. Nafikiri ndio maana Mungu pia akampa mtihani wa kumnyima kidogo mtoto, yani kumcheleweshea kumpa mtoto, sababu anapenda sana watoto. Alafu anaamini kwenye ukweli, ndio maana akidanganywa kidogo anakasirika sana. Lakini pia ni mwongeaji, she's a storyteller. Yani ukikaa naye hivi sio mtu boring, yani story nyingi. Mimi kuna time mpaka nasema sasa nifaka nimelala nisimsikize. Bado mimi nifaka nimelala sana. Dai sasa too much. Na usipomuitikia naona kama unamzingua. Kwa hiyo inabidi tu ukomae naye umsikilize na kadhalika. Lakini pia wasichokijua binadamu, ile bibi ana hasira za karibu sana. Na siku moja nilipigwa na bakuli zile za kuwekea urembo, zile kubwa kama ile glass. Nilipigwa nayo ya kwenye mguu hapa.
Alikupiga nayo? Ilikuwaje?
Siku kuna nini siku ya sikumbuki. Sikumbuki tu wale tuko Msasani. Sijui nilifanya kitu gani bwana. Basi tukapapurana pale, akalichukua lile, akanipiga nalo kwenye mguu. Kwa hiyo mimi nikawa kama najichua mguu, akanifuata akawa naye ananichua, hebu nione mguu, hebu hebu. Aka nikaona sasa. So yani ni mtu wa design hiyo, yani mstaarabu, msikivu, penda watoto, lakini pia na hasira za karibu. Afu anaamini kwenye ukweli.
Alafu yeah, hivyo hivyo ndo kwa uchache naweza kumtafsiri mwanamke wa design hiyo.
Kwa wanawake wana madawati mengi kibao sana, si jinsia, dawati la nini na nini, kawaida kwao. Kwa mfano hiyo situation ambayo imekutokea wewe kukupiga na bakuli, ingekuwa ni mwanamke kashaenda kushtaki tayari. Yaani sasa hivi ungekuwa na kesi umewekwa ndani kwamba kwa nini umempiga na bakuli mwanamke. Ila wewe alikupiga ukachukuliaje? Yaani ulichukuliaje kama ni mapenzi au kawaida au ulichukuliaje? Yaani ulichukuliaje?
Unajua matukio ya design hiyo kwa mwanamke anatakiwa umuelewe tu yani, mida msikupiwa kichwani ni kwenye mguu na paja langu hili ni paja la mazoezi, paka glasi ikavunjika. Nikaona acha nielewe tu, lakini kama unavyosema kweli, ingekuwa labda ndo mimi nimempiga hivyo, saizi mimi niko central, niko kwenye dawati la jinsia na wanawake na michezo, sio vitu gani. Yes, lakini men, sisi wanaume we got ourselves, yani it's all about us. Na sikuchukulia something big kwa sababu niliamini mimi ndo nimekosea, hasira na haki ya kufanya vile. Na baadaye alinikanda mwenyewe, akanichua ule mguu. Kwa hiyo ikawa imekwisha, na leo ndo nimesema hichi kitu. Sijawahi kusema chochote. Lakini haikuwa something that much serious. Yeah.
Hivi mwanamke akimpa pesa mwanaume kwa sasa hivi kidogo imekuwa na tafsiri mbaya kwamba atakuwa analelewa na nini na nini, lakini kwako wewe kama mfalme wa mapenzi, mwanamke kumpa pesa mwanaume ni kwamba anakuwa anamsupport kwa namna fulani sehemu ambayo anakuwa amekwama mwanaume, au ni kwamba ndo kama wanavyosema watu wanalelewa,
Sasa inategemea na kupaje hapo. Unaelewa eh?
anakupa tu?
Hapana. Mwanamke akikupa hela, kuna namna hapo ya kuangalia unapewaje. Usio kama unapewa hela, bana nataka uniingilie kimwili. Ukamuingilia mtu. Alafu akakupa pesa. Wewe maana yake mwanaume umenunuliwa. You understand? Lakini ni mtu wako naye kwenye mahusiano, upo naye kwenye ndoa. Imetokea siku hiyo umekwama, akakusupport kiwango fulani cha fedha. Hiyo ni encouragement. Mwanamke anakuencourage mwanaume wake siku hiyo uliokwama. Kwa hiyo kwenye kupewa napo kuna namna ya kupewa. Usikubali tu kupewa. Unapewaje yani? Mimi siamini kwenye kupewa tu ili mradi. You understand? If there's a reason ya wewe kupewa, ikiwa kupewa kwako kuna sababu za msingi kwamba wewe si mkosaji, ni kawaida yako kupata, lakini imetokea tu ndani ya siku mbili hizi, wiki hii umekwama, na yeye ana akiba yake akakusupport, ni sawa. Lakini sio ununuliwe mwanaume ama uhongwe tu, umekaa ufanyi kazi, wewe umetulia tu, mwanamke akuletee ndani. Hiyo hapana. Hiyo ndio hiyo sasa tafsiri hiyo ya Ben 10 kwamba wewe ufanyi kazi alafu pia hutaki kufanya kazi. You understand? Na yeye amekusaidia kupata kazi, hutaki pia kuifanya hiyo kazi, alafu unakaa una expect yeye akuletee. Hapana, mwisho wa siku utajikuta kwamba mke wako lakini ni mke wa wenzako. Kule anapewa, anatumikia, anakuja kwako naye anakupa. Nani yuko tayari kwa sababu hiyo? Hamna. Hakuna, sio nzuri. Ukikubali kupewa bila kuwa na sababu maalum za kukubali kupewa, ndio yeye kule atapewa, ataitumikia ile hela, alafu na yeye hajakupa hiyo hela, alafu na wewe baadaye uitumikie hiyo hela, which is very bad. Hamna mwanaume mwenye akili timamu ambaye anaweza kubali hiyo situation. Yeah, so ni vitu vya design hiyo.
Naamini pia lipi kati ya hili ni kwamba ndoa ili idumu kwa muda mrefu inabidi waanzie kuna urafiki kwanza, wapite kuna stage hapo, wajuane sana, alafu ndo waje kwenye ndoa itadumu hiyo. Au ile pap pap unakutana naye kama hivi kuna mazoezi, umempenda, kesho ndoa. Hapo naamini kuna lipi ambalo linafanya ndoa inadumu kwa muda mrefu?
Kuna majibu mawili. Kidini ni pap pap ndoa. Dini inataka hivyo. Na tusikengeuke matakwa ya dini. Haswa sisi Waislamu. Dini hairuhusu mahusiano. Leo kesho ndoa. Na maana hata binafsi yangu mimi ndoa zangu zote ni leo kesho ndoa. Yaani leo kesho tumeoana. 2 3. Sawa? Simfikii Manara. Kwa hiyo dini inaamini kwenye pap pap ndoa. Dini na ina sababu zake za msingi. Sawa. Lakini ukija kwenye dunia sasa hivi tulivyo, wanasayansi wa saikolojia wanasema ni vema kumfanya rafiki kwanza kabla kumfanya mke, kwa sababu ukimfanya mke kabla ya urafiki, baadaye mkigombana, panakuwa hakuna kitu cha kushika ile ndoa yenu. Lakini ukimfanya rafiki, manake mkigombana katika ndoa, ule urafiki unasaidia kuwabeba.
You understand? Kwa hiyo majibu yako mawili. Kuna dini ambayo inaamini leo ndoa, dunia inaamini urafiki alafu ndoa. Mimi naamini nini? Mimi naamini vyote viwili, kwa maana ya kwamba ni bora kuifanya familia yake rafiki yote kwa ujumla, mama yake akawa rafiki, baba yake, kile kipindi cha posa, kipindi cha barua na kadhalika, mkawa marafiki pale.
Familia yake. Sio yeye tena.
Sasa maana ukisema mfanye yeye peke yake, mnaweza mkazini kabla ndoa.
Okay.
You understand? Kwenye dini sasa hiyo. Kwa hiyo ukiwa unaishi naye kwa urafiki yeye na familia yake na kadhalika, itawasaidia ule urafiki wote wa familia nzima na ndugu na kadhalika kuja kuwabeba kwenye ndoa endapo mtakuwa mna ikhtilaf, ikiwa mtakuja kugombana. You understand? Kwa mimi naamini katika engo hiyo, urafiki wa familia nzima. Mama yake rafiki yako, baba yake rafiki yako, hata kaka zake marafiki zako, you understand? Eh? Mnakutana, mnakula na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mimi naamini katika hilo.
Na hapo wewe kwa Diva umetumia ipi sasa?
Mimi nilitumia ya dini, yani ni leo kesho leo kesho, leo kesho ndoa.
Pap pap.
Alafu baadaye mimi mzee Malinzi rafiki yangu sana. Baba yake wife rafiki yangu sana. Yani hata ninavyopiga naye story hivi naongea naye kama mshikaji wangu. Mzee vipi, unajua ile? Kwa hiyo nilitumia hiyo, yani nilifanya familia yake kuwa marafiki zangu kwa wale ninaowajua. Mzee Malinzi mwenyewe na kuna dada yake mmoja hivi, you know. So yeah. Kuna dada yake mmoja hivi naye tulikuwa marafiki, yani ni mshikaji wangu fulani, unajua. Kwa hiyo hata ikitokea shemeji yangu.
Shemeji.
Kwa hiyo hata ikitokea kuna tatizo, maana yake ni rahisi kuwakabili wale. Bana mzee, bana yenyewe jambo lilikuwa limekwisha. Yes.
Tumalize na ile Sheikh. Sijajua kwetu sisi huku bana, kwa Kristo ukifunga ndoa ya kwanza ikivunjika kuna mawili, unaweza ukapoa ukatulia kabisa usifunge tena au ukafunga tena. Lakini kwa Waislamu nasikia unaruhusiwa mpaka mke wa tatu na nini na nini na nini. Kuna rafiki yetu bwana, wewe pia ni shemeji yako Haji Manara, amekuwa ni mtu ambaye anaongoza sana kwa kufunga ndoa. Yaani yeye nikihesabu kwa haraka haraka ndoa ambazo tunazifahamu ni nne labda na zaidi, tusizozifahamu hizo pia hatuzijui inaweza zikafika ngapi. Unahisi kwa nini kwa hivyo? Yani kwa Haji Manara imekuwa yani yeye akikutana na msichana ambaye type yake kama vitu anavyovipenda kama kwa Veilisa vile, tayari anaanza kutangaza ndoa, au utashangaa tu kesho picha tayari papa kaoa. Alafu mwisho wa siku tena katulia, akikutana na mwingine tena kaoa. Inaruhusiwa hiyo kuna dini ya Kiislamu?
Haji Manara ni miongoni mwa watu wanaotimiza kauli isemayo arrijalu qawwamuna ala nisa. Wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Anajaribu kuonyesha usimamizi wake kwa wanawake ambao labda wanapaswa kustiriwa, wasipotee, wasiharibike na kadhalika. Mwanamke akiwa kwenye ndoa anaheshimika. Kwa hiyo tuchukue kauli ya kusema kwamba kawaheshimisha wanawake wengi ambao waliwaoa, labda tu Allahu ya'lam, Mungu anajua zaidi, wale wanawake hatujui ya ndani nini ilitokea wakaachana, lakini yeye dhamira yake ilikuwa nzuri kuamua kuwastiri katika muktadha na barabara ya ndoa. Hakutaka kuzini nao tu na kufanya nao ujinga bila ndoa, aliamua kuwaoa kabisa. Kwa hiyo arrijalu qawwamuna ala nisa, alionyesha usimamizi wake mzuri kwa hawa wanawake. You understand? Wawe saba wawe nane, haijalishi, lakini aliwaheshimisha akawapa heshima ya ndoa. Mwanamke yeyote, mwanaume anayekuonyesha dhamira ya kukuoa akakupa ndoa, mheshimu, kulikoni wale ambao wanataka tu mahusiano ya nje ambayo hayana ndoa, na mwisho wa siku unaishia kuchezewa bila ndoa na wanaume wengi. Lipi bora, mtu akuoe ama akuchezee? Turudi kwenye swali. Waislamu tunaruhusiwa kuoa wake wanne. Ikitokea hawa wanne wote umewaacha, uko peke yako, bado una ruksa kuoa tena wengine wanne. Limitation ni kwamba usiwe na wanne ukaongeza watano kwa wakati huu.
Kwa wakati mmoja.
Yes, wewe ni mmoja una wanne, kaondoka mmoja ongeza mwingine mmoja. Wameondoka wote hawa, unaanza mpya nyingine nne. You understand?
Lakini unakumbuka Mtume Suleimani alikuwa na wanawake wangapi?
700 na Nabii Suleiman alifikisha wanawake 700 na kitu kwa ngapi? The man was powerful, you know, alikuwa na nguvu ya kuongea na majini na upepo. Yeye sio kama sisi. Kwa hiyo mimi nasema kaka mkubwa anawaheshimisha, ila tu inaonekana wao wenyewe baadaye kuna vitu vinatokea labda vinashindwa kuelewana and all that, wanakhtalifiana, ambayo mimi na wewe pia tujui ndani nini kinatokea, Allahu yaalam. Tunasikia tu mitandaoni akina nani nani, lakini ukweli ni halisi sisi hatujui. Sisi tuamini tu anawaheshimisha, riziki inakwisha, watu wanapishana, in which sio mbaya, lakini mnapishanaje?
Pale ndo tatizo sasa, matusi mitandao ile sasa ndo sio sawa. Yaani hapa ingepaswa tuulizane kwamba kwa nini wanaachana vibaya, na yeye ni mkaka wetu mkubwa na wale na kubwa, kwa nini pasiwe na mwisho mzuri? Innamal a'malu bi khawatihi, bora ya mali ya mtu mwisho wake, mnaishiana vipi pale mwisho, yani mnaondokanaje? Yani pale ndo wanapofeli watu wengi sana, sio hawa tunaojua, watu wengi tunaishiana vibaya. Hata mimi binafsi ndo isivyotokea mara mwisho, matusi, makelele, ameenda kunishtaki, ameenda wapi na pale ndo tunaposhindwa ku maintain Afrika, tunaachana kwa ubaya sana. Wengine mpaka wanaroga yani, mtu anakwenda kwa mganga, sitaki nione ameoa tena, kadhalika. Yaje mambo atoka jasho sana. Kwa hiyo kama hivyo. Yes.
Bwana, tumalize, umwambie shemeji yangu bwana Diva nyumbani akiwa ametulia pale, angalie. Ache zile kauli zake. Bwana muone huyu, ache muone, hebu mwambie bwana shemeji neno lolote bwana Diva.
Mimi mke wangu namfahamu, napenda apunguze hasira za karibu. Bwana apike mseto na samaki, tule, alafu aniulize nile kabla sijala ama nile kisha nile. Vitu vya namna hiyo.
Asante.
Spotlight.